Msururu wa visa vya kupatikana kwa magunia ya sukari ghushi ambayo tayari imepimwa na kupatikana kuwa na chembechembe za zebani na chuma, madini yenye sumu hatari kwa mwili wa binadamu. Ni hatua ambayo sasa imezua hofu na kupandisha joto miongoni mwa maelfu ya Wakenya ambao siku zote wametumia vinywaji na kubugia vyakula vyenye viwango tofauti vya sukari. Katika vibanda na maeneo ya kuuzia chakula hapa jijini Nairobi, wengi wa walaji na wanywaji wanakiri kusikia taarifa ya kupatikana kwa sukari hiyo yenye sumu, ila wanasema hawana uwezo wa kubainisha ni sukari ipi nzuri. Kuna wale wasioweza kujizuia kula au kunywa na hivyo kulazimika kutumia sukari.
Naogopa pia, lakini sasa juu nakula nitafanya aje? Juu lazima watoto wakunywe chai na mimi nikunywe na mambo iendelee.
Tumeona hii sukari, tumeangalia tukaona ni brown sugar, na ile wanasema ni mbaya ni white sugar. So ndio sababu tunakunywa hii brown sugar na tunafurahia kuikunywa. Although serikali inafaa iangalie ile white sugar, waangalie ile mbaya wachukue.
Wengi hata hivyo wamebaki wakiduaa na kujikuna kichwa, huku wakijiuliza iwapo maumivu ya viungo vya mwili ambayo yamekuwa yakiwaandama usiku na mchana huenda yamechangiwa na matumizi ya sukari hiyo pasi na wao kung'amua lolote.
Nyumbani sasa, hata hiyo nataka kule system mpaka nyumbani kila mtu aje. Si unaona hiyo analeta shida? Sasa kama mimi analeta shida kwa tumbo, si ataleta shida mpaka kwa mtoto, mpaka kwa mama na kila mtu atashangaa ni nini imekuwa Kenya hii.
Na yote haya yanapoendelea, maswali mengi yameendelea kuibuka miongoni mwa Wakenya. Je, sukari tunayoitumia ni salama? Na iwapo si salama, je, ni hatari ipi inayotukabili? Na je, itakuwa rahisi kwetu kusema kuwa kamwe hatutatumia sukari tena? Yote haya ni maswali yasiyo na majibu dhahiri kwa wengi. Na tunapoendelea kutafakari haya, bidhaa nyingine gushi za mabilioni ya pesa zimenaswa mchana wa leo kwenye ghala la Embakasi. Naibu mkuu wa idara ya huduma kwa umma Wanyama Musiambu amethibitisha tukio hilo.
All the sugar that we have been able to nab or to collect in different places, we are taking it through the process of the testing, the lab testing.
Msako wa hii leo ni moja kati ya hatua alizozitangaza waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kama mbinu ya kupambana na wafanyabiashara wenye kusafirisha nchini bidhaa gushi. Matukio ya wiki hii ambapo bidhaa gushi zenye thamani ya mabilioni ya pesa zimenaswa sasa yanaibua wasiwasi miongoni mwa wengi wa Wakenya ambao wanauliza maswali na kugutushwa kwamba wamekuwa wakila, kunywa na kutumia bidhaa feki. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.